Karibu.
Asante.
Yaani hao dada zangu wakasema yani hatujali imebaki siku ngapi, wiki ngapi, ngoja sisi kwanza tutangulie huko huko.
Kiufupi sioni kama haya mahusiano ya Manyanya pamoja na Matilda yakienda kufika mbali. Bila shaka itakusurprise sana kwa nini nasema hivi, ila nina ushahidi wa kutosha sana kukwambia juu ya kwamba kwa nini nasema haya mahusiano ya Mati pamoja na Manyanya hayawezi kufika mbali. Ila muhimu tu kabisa ni kwamba kama ni mmoja wa watu ambao unatamani Manyanya aendelee kuwafurahisha hawa wanawake kwa maana ya Matilda pamoja na Violet kwa namna fulani, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa. Na kama ni mmoja wa watu ambao unaisubiria hiyo siku ambayo Manyanya na Mati wameipanga kwa hamu sana, basi onyesha upendo pia kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu kwenye comment section utatuachia maoni yako juu ya kile ambacho mimi nakwenda kukuambia hapa. Sasa wengi zaidi naamini kabisa kwamba shauku yao kubwa na wanatamani kwenda kuona ni nini hasa ambacho Manyanya anaenda kukifanya kwa Matilda, na ukiangalia ni kwamba imekuwa ni muda sasa, na ndio maana Matilda ana shauku kubwa sana ya kushuhudia ni nini hasa ambacho kitakuja kufanyika, hiyo siku itakuwaje na mambo yataendaje. Lakini kumbuka kabisa kwamba hiki ambacho anakifanya Manyanya upande wa pili, kwa maana kwa Violet, huenda kikaa kinatengeneza bomu kubwa sana katika mahusiano ya Manyanya, na huenda effect kubwa sana ikaenda kwa upande wa Manyanya ambaye mpaka sasa hivi tunaona ni kama vile anazidi kutengeneza mazingira ya kumfanya Violet aweze kujuta. Na kama unavyojua kwamba mwanamke akishapenda, kama ikionekana kwamba imepita muda mrefu sasa huyo mwanaume anamuumiza, akija kutoka katika hicho kifungo cha mapenzi ya huyo mwanaume kurudi huwa ni ngumu sana. Sasa mbaya zaidi, kumbuka kwamba pale kwa Violet kuna wale ndugu zake ambao kiukweli hawajisikii vizuri kwa ile hali halisi ambayo Violet anaipitia. Lakini pia ukiangalia kwamba kitendo cha Vi kuigiza kwamba anaumwa ilikuwa ni mbinu ambayo wao walikuwa wameipanga ili kuhakikisha kwamba Vi anaweza kumfanya Manyanya anabaki pale, lakini naona kila mbinu ambayo Violet anajaribu inadunda. Sasa nini maana yake? Ni kwamba Violet ana uvumilivu sana na alikuwa anajitahidi kufanya chochote kitu ili mwisho wa siku Manyanya aweze kubakia pale kwake, lakini anaona kama akiendelea kuwa mpole basi hawezi kumpata Manyanya hata mara moja. Na mbaya zaidi ni kwamba kashajidhihirishia kabisa kwamba Manyanya hana hisia juu yake, kwa sababu jamaa ameshasema kabisa kwamba yeye hakuweza kumlazimisha Violet kipindi kile ambacho jamaa alikuwa na hisia juu ya Violet. Kwa hiyo this time hawezi akalazimisha kwa sababu hana hisia kabisa. Kwa hiyo maana yake Violet kashajua kabisa kwamba sasa hivi hata akifanya chochote kitu ni hamna kitu, kwa sababu tayari inaonekana kabisa kwamba huyu mwamba hana hisia na yeye. Sasa kinachoonekana ni kwamba kifuatacho, Violet anaenda sasa kutafuta namna nyingine tofauti ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya mambo yanaenda kama vile ambavyo yeye alikuwa anataka. Kivipi? Ni kwamba Violet tunafahamu kwamba mara nyingi ndugu zake wangeweza kumshauri mambo mengine, wangeweza kumshauri atumie njia nyingine nyingi, lakini hawakumshauri kwa sababu Violet alikuwa ni mbishi, alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza akatumia njia zake mwenyewe na Manyanya akarudi katika mstari wake mnyoofu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Violet akajaribu kutumia hizo njia na mwisho siku hakuna matunda yoyote ambayo yameweza kupatikana. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba Violet sasa anaenda kukaa na ndugu zake wale dada zake, aongee nao kwamba jamani nyie, mimi naombeni mnitafutie namna yoyote nyingine ya kuweza kumrudisha huyu mwanaume, kwa maana mimi kwa upande wangu ni kama nimeshindwa. Pale ndipo ambapo wale ndugu zake kama wasipompa mawazo hasi ya kwamba itabidi aende kwa mganga kwa ajili ya kutafuta limbwata, sidhani kama kuna uchaguzi mwingine tofauti, kwa sababu hapa wazo ndio litakuwa hili limoja kwamba Vaye, hebu twende tukajaribu kwa wataalamu ili mume wako aweze kurudi, aweze kuwa na kuwaza wewe na kukufikiria wewe, achane na wanawake wengine. Sasa endapo Violet akikubaliana nao na wakaweza kwenda kwa mganga, maana yake ni dhahiri kabisa kwamba watakuwa wameharibu mahusiano ya Matilda, lakini pia Matilda atakuwa katika hali ya shida sana. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Unafahamu kabisa kwamba hali iliyopo ya Matilda ni kwamba yeye halogiki. Aya, upande wa Manyanya anaweza kalogeka, lakini itachukua muda sana kurudi katika hali yake ya kawaida mpaka pale ambapo Mati ataamua kumpeleka kwa ndugu zake, kwa sababu huenda ikawa sio rahisi kabisa kwa Mati kutambua kwamba Manyanya amewekewa kitu ambacho kinamfanya yeye aweze kuwa amebadilikiwa kwa wakati huo. Lakini kiufupi ni kwamba Violet muda wowote anaweza akabadilisha mawazo na kuamua kwenda kwa mganga. Sasa hiki ndicho ambacho mpaka sasa hivi kipo katika akili ya wale ndugu zake, ambapo kama vile Violet akiamua kwamba jamani, naombeni mnishauri, basi usije ukashangaa kuona kwamba Violet akiamua kwenda kwa mganga ili kutafuta namna ya kuweza kuiweka ndoa yake katika mikono salama, kwa sababu naona kabisa mtu amechoka mpaka anafikia hatua anachukua maamuzi ya kuigiza kama anaumwa. Maana yake ana uhitaji mkubwa sana na mume wake na anatamani apate mume wake haraka sana, lakini kumbe kuna mwanamke ambaye yeye anajifanya anaweza kumhandle mwanaume na kumfanya msahau Violet, amemchukua mwanaume wa Violet. Sasa mimi ninachotaka nikuulize ni kitu kimoja. Unadhani Violet ataenda kwa mganga kwa ajili ya kumpa limbwata Manyanya au hawezi kwenda kwa mganga? Ni kiufupi ataamua kupotezea tu na kusema kwamba hii ndoa imenishinda, ngoja ni move on, nitafute mwanaume mwingine. Hapa kuna option hizo mbili. Kwa hiyo Violet kwenda kwa mganga au kuamua ku move on na kutafuta mwanaume mwingine ambaye yeye anaamini huyu mwanaume ataziba pengo la Manyanya. So unadhani ni kipi ambacho Violet atakifanya kati ya haya mawili? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya video hii hapa. Lakini kabla huja comment, muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia ukisha comment utashare video kuwafikia watu wengi zaidi na wao waweze kutoa comment yao kutokana na kile ambacho unaweza kuwa umekitazama kwenye hii video.